Mimi naomba unisamehe. Makosa mimi nimeyafanya sawa. Nimeenda kulala kule. Lakini ilikuwa ni dharura. Sijakusudia mimi jamani.
Unaona? Nikaenda pale kwa mzee Amasha. Yule mzee yule alikuwa anatafuta watu wa kibarua. Mimi nikaenda. Nikaongea naye mzee yule fresh. Mwisho wa siku mzee, eneo na bei tofauti, eneo kubwa hela ndogo. Mimi nikaamua bora niache tu, bora nikae tu nyumbani na chopa yangu hii.
Sasa mwanangu wewe, yani mimi nakuangalia nachekelea hapa, naona kama nakucheka au nafurahia. Mimi nimetoka zangu huko nikasema ngoja niende kwa mwanangu Nukta pale angalau akanitia hata viposho kidogo nijielewe. Maana sielewi ujue.
Yaani mimi mwanangu mimi usema eti labda hela mfukoni sasa hivi mwanangu mimi hamna. Kama hivi mwanangu nategemea naingia ndani huko nategemea chopa, yaani nikiingia barodi hapo nipate bukubuku nile.
Ah, Shami. Vipi?
Habari za huko utokako Jaribu?
Ah, Jaribu salama. Sijui hapa Mikumi.
Mikumi hapa tunaendelea vizuri. Vipi kuhusu kakaangu Koko, hali yake inaendeleaje?
Ah, Koko kiafya ni mzima. Tena ni mzima sana. Ila kwenye upande wa kipato da, changamoto sana. Mpaka namuonea huruma ndugu yangu Koko.
Mbona makubwa haya? Ndo kwanza nayasikia kwako. Mwenyewe nilitamani kuja sana huko Jaribu, lakini kwa haya unayoniambia itabidi tu nitafute nauli nije nimtumie kakaangu Koko arudi tu nyumbani.
Acha tu.
Sasa chopa hii mwanangu, mimi hapa chopa sina. Kwa umeniachia mimi na mimi angalau niungeunge mtaani, angalia kama hivi ndugu yako anavyohangaika, sielewi.
Tatizo mimi siwezi nikachukua maamuzi ya kwangu mwenyewe nikasema nikupe wakati hali ya kuwa wewe hutaki. Umeona? Sasa hizi ndio unaongea hapo kwamba chopeni ningekugea wewe. Sasa hamna shida kwa sababu wewe ni familia, mimi na wewe ndugu. Umeona? Yaani sitaki kusema mama masuala ya mikataba wala nini. Chopa hii hapa. Kama uko tayari hata saa hizi mimi nakuachia unaingia nao road. Sitaki pia mkataba.
Naona kuniambia wewe kama kweli labda unaweza kuniachia chuma hii mimi nikanizugezuge nipate 200 300, mimi nikotee ujue ndugu yangu.
Mimi mwanangu niko serious.
Hapa sielewi.
Sababu sina utani na mtu. Mimi niko serious na ninachoongea. Chuma hii hapa.
Koko anapitia changamoto sana. Isitoshe pale anapokaa mwanamke wake amemfukuza. Hivyo Kigumi amempa tu eneo chini huko. Anakaa saizi mashambani huko. Koko anapitia changamoto sana. After isitoshe, yani kipato chake pia ni cha shida. Yani akiwa ametafuta kiwango chake kikubwa cha juu 15,000 20. Zaidi hapo sidhani kama anaweza kuingiza kipato cha kuendelea. Pia shangazi yako kule naye ni mkubwa, inabidi amhangaikie, yani kama kuhangaika nauli labda hangaikia kwake na wewe shangazi yako ili aje naye huko. Tunaelewa? Na kama nilivyokuelekeza kipato chake ni 10,000 15,000. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukidhi mahitaji nauli za watu wawili, yeye na mtoto wake. Kama utafanya hivyo akafika huku utatumia nauli wote wawili kidogo.
Usisahau kuniletea hiyo namba. Mimi ngoja niende hapo bombani kuchota maji.
Baadaye mimi nitakuletea namba ya Kigumi ili uwasiliane na kaka yako Koko.
Haya sawa, mimi naenda hapo bombani kuchota maji. Baadaye
Namba ngumu.
Nitakuletea.
Salimie huko nyumbani.
Haya shamba.
Unajua maisha sawa. Nimekuja na njaa zangu, jambo la muhimu nililoleta nimesahau. Hivi kama vunda sasa hivi mwanangu yuko wapi? Unajua kitambo sijamuona.
Yaani amekuwa kama almasi. Yaani unampata saizi kwa shida. Unampata yule jamaa kuendesha malori yule pale bondeni kwa kina Jeni pale.
Si hapa chini wakati unakuja hivi kuna sehemu kama kuna matope hivi.
Ehe, sasa ule mjengo wa mwamba fulani mwenye muendesha malori. Yule mshikaji sana mwanamke wake mmoja mweupe.
Eh, nampata.
Sasa yule mwanamke ametokea kumkubali sana Kamevunda. Imefikia stage mwanamke yule anamfanya kazi akitaka kwenda gengeni Anamwacha mfanyakazi, anamwambia asiende, anaenda yeye.
Eh.
Sasa humo njiani humo ndio vituo sasa kukutana na huyo muyao.
Kwa jamaa akachukua zigo pale.
Sasa binti ameona isitoshe, baada ya kuona hapa katikati mume wake hayupo, amesafiri, amenyakua, amemweka ndani. Kwa hiyo saizi Kamevunda yuko kwenye ule mjengo, anapata kiyoyozi mule.
Kaolewa. Hapo unafurahia tu yule ndugu yetu ujue, japokuwa namdai.
Mimi mwanangu sifurahii kwa sababu
Halo shemeji. Halo.
Halo.
Njoo haraka sana.
Ah, sawa, haina shida. Nakuja sasa hivi, nakuja.
maamuzi ameamua yeye. Yeye yule ni mtu mzima. Mimi siwezi kumwambia bwana baba pita huku, yale ya kuwa yeye moyo wake unataka upite huku.
Namdai, ana kipande changu na mimi nilipoona kuna mishoti yangu, si ndio nikasema nikija hapa simkosi kwa sababu kitambo sijamuona.
Wewe usijali, kwa sababu ubaya uzuri wenyewe pale unapajua pale. Piga hodi.
So unapajua kwake pale.
Ah, unapiga hodi unamuulizia bwana, muulizia Kamevunda. Kama yupo atakwambia sawa yupo, umeingia, unaingia unakutana naye.
Sasa akitoka yule mama namuulizia Kamevunda, nimwambie tunamuulizia mke wako. Ndio yeye kamuoa kamuweka ndani.
Sasa hayo. Ah, sasa hapo hivyo ongea ukikutana naye. Unaona sasa sitaki mimi kuonekana mimi.
Sasa bwana, katika jambo ambalo nimefurahia kama litakuwa ni la ukweli, niamjue.
Wewe chopa hii hapa. Chopa hii hapa. Twende tu ndani tukachukue funguo. Uchukue ingia lodge.
Nije au unachukulia?
Njoo sasa nikuchukulie mimi. Wewe unataka kazi.
Jamaa kashaondoka.
Kashaondoka. Alikuja tu mara moja akasema anakuja tena.
Ah, kwa hiyo anarudi wiki ijayo.
Mm.
Hapo sawa. Ajabu.
Safi sana. Unajifanya ujanja, unakuja kuchezea kazi yangu. Hapo nyumbani kwangu.
Hapo ndivyo ilivyokuwa.
Kame, lakini mambo gani haya unafanya? Eh? Hizi tabia zako utaacha lini? Utajifunza lini lakini? Huu ni upumbavu unaofanya. Ni mara ngapi mimi nakuelekeza na kuelezea na unanielewa, lakini unachokifanya unarudia vile vile. Kwa nini lakini? Kitu gani unakosa kwangu? Au kuondoka kwangu chuo kisa sikuoni unafanya unavyojisikia? Kame,
Naomba msamaha kwa niaba yake kwa sababu hayupo kwenye hali nzuri, yupo kwenye wakati mgumu. Naomba msamehe. Huu ni ujana, tuna sote tunapita huko.
namjua vizuri kaka. Namfahamu vizuri sana. Tunazungumza kila siku lakini mambo ni yale yale yanajirudia. Na hiyo ni kwa sababu ananiona mimi siko hapa. Eh? Mbona mimi vitu vingi nakufanyia Kame? Mbona uridhiki? Eh? Unataka nikupe nini? Umeona sasa wamekuumiza. Wangekuua sasa. Eh? Hilo jicho sasa hapo, ndio tufanye wangeyatoa hayo macho yote ili usione. Huu ni upumbavu unaofanya. Jitahidi basi yani umeshakuwa mtu mzima basi sasa hivi sema sasa nahitaji kuwa na mke nifanye. Kame. Kiukweli nachoshwa na haya mambo yako.
Mungu anisamehe tu, sirudi tena.
Na mimi utakuwa umejifunza. Yaani ukiendelea tena na hizi tabia zako watakuua. Trust me, watakuua. It's okay. Vimeshatokea na mimi umejifunza sasa. Si ndio?
Kuelewa.
Amekula.
Hapana, mama ndo ameenda kumwangalizia matunda pamoja na dawa ili jiandae chakula.
Umejifunza? Na mimi itakuwa ni fundisho kwako na hata kwa vijana wengine.